Akili au hekima, akili ya kiroho, akili ya dunia. Wale ambao wanampenda Mungu, wale ambao wanawapenda watu wake, wale ambao wanapenda majirani yao kutoka mioyo yao, kweli wanaweza kupata hekima. Katika somo la kwanza tunaona Suleimani anapata hekima kwa sababu alikuwa akimpenda Mungu, alikuwa akiwapenda watu wake Israeli, kwa sababu anataka kuongoza watu wake kutoka hekima ya Mungu. Kwa sababu hii anamwomba Mungu Baba Mwenyezi, ataka kama hekima yake ili anaweza kupambana kwa kitu kizuri na kitu kibaya. Kwa sababu hii Mungu Baba Mwenyezi alifurahi sana kutoa hekima yake ili anaweza mjua Mungu. Sisi pia wakati katika maisha yetu, wakati tunampenda Mungu, wakati tunapenda watu wake, kweli tunatafuta hekima yake. Kwa njia ya hekima kweli tunaweza kuishi, tunaweza kutoa moyo wa upendo, moyo wa unyenyekevu na moyo wa upole, ili tunaweza onekana kama watu wake. Lakini wale ambao wanachagua kama akili ya kiroho pia wanaweza kuchagua kitu cha Mungu. Kwanza mfano kwa ajili ya kama hekima, wale ambao wana hekima ya Mungu kabla ya kuanguka adhabu wanaweza kubadilisha maisha yao, kwa sababu wanatumia kama busara yao, wanatumia hekima ya Mungu, wanaweza kuchagua kitu gani wanaweza kuongozwa katika maisha yao. Lakini wale ambao wanachagua kama akili ya kiroho, akili ya Mungu, baadaye kuanguka katika dhambi, baada alafu wanapata adhabu, wanabadilisha maisha yao, kwa sababu wanapata adhabu kutoka Mungu, wanabadilisha kabisa, tena hawezi kuanguka katika dhambi ya sawa sawa. Lakini wale ambao wanachagua akili ya dunia, wanasemaje? Kwanza wanaanguka katika dhambi, baada alafu wanapata adhabu. Wakati wanapata adhabu, wanabadilisha njia kudanganya au kuharibu majirani wengine, kwa sababu wanataka kitu cha dunia peke yake, kama mali, kama mamlaka au kama nafasi kubwa kutoka dunia. Kwa sababu hii wanaweza kuharibu maisha yao, kwa sababu wanachagua kama akili ya dunia peke yake. Yesu Kristo anasema katika Injili leo, wale ambao wanapata busara kweli wanatafuta kitu kizuri, kama itakuwa kama hazina, itakuwa kama lulu, kama kitu kubwa, au wanaweza na biashara sana, ili wanaweza kuleta faida kubwa kutoka Mungu. Wale ambao wanachagua hapa kitu kibaya, kweli wanaweza kudanganya, wanaweza tena wanaweza kuanguka katika dhambi ya sawa sawa. Ndugu wapendwa, sisi wakati tunampenda Mungu kama Paulo anasema katika somo la pili, wale ambao wanampenda Mungu kweli wanaweza kuishi katika haki. Wale ambao wanaishi katika haki kweli wanachaguliwa kwa ajili ya kuingia kundi la Mungu, wanaweza kupata maisha mengine kama uzima wa milele. Sisi kwanza tumpende Mungu Baba Mwenyezi, tuwapende watu wake, tunapenda majirani yetu, ili tunaweza kupata hekima kutoka Mungu. Kwa njia ya hekima kweli tunachagua vizuri mambo ya Kristo, mambo ya ufalme wa Mungu, pale halafu tunaingia kundi la Mungu. Niwapenda kama sisi kama vijana, sasa ni muda wetu, ni kweli sisi tuharibu kabisa maisha yetu kwa ajili ya kuenda vitu mbali au mbaya kabisa, ile tunaweza kuchagua Kristo, ile tunaweza kuenda karibu na Kristo, tunaweza kupata upendo wake, ili tunaweza kubadilisha maisha yetu kwa ajili ya kutoa huduma zetu, kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu katika shamba la Mungu. Ndio wapendwa, sisi tunaitwa Wakristo, sisi tunaitwa watoto wa Mungu. Ni lazima tumpende Mungu, tuwapende majirani yetu, ili tunaweza kupata hekima na busara ya Mungu, ili tunaweza kutayarisha maisha yetu kwa ajili ya kupokea maisha mengine, uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame.